Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Zaidi ya kaya 1000 mkoani Simiyu kunufaika na kampeni ya Bomoa Duku Jenga Nyumba na kuwawezesha kuwa na makazi ya kudumu. Mwakilishi wa mkurugenzi wa shirika la Compassion linalofadhili mradi huo, Zorote Laigonani, ni miongoni mwa waliohudhuria uzinduzi wa makazi bora.
Kampeni hii sasa hivi hapa inakusudia kaya 1616, kaya 228 tayari zimekuwa na nyumba ambazo zimekamilika. Kaya zingine ziko kwenye mchakato kuweza kukamilisha. Compassion Tanzania iko mstari wa mbele kuungana pamoja na kanisa na washirika wengine wenza ili kuweza kukamilisha hiyo azma ya kuhakikisha kwamba makazi ya vijana au na watoto inaboreshwa. Tunahitaji serikali yako iweze kuchukua kampeni hii na iweze kuichukulia kama ni kampeni ya mkoa na hatimaye iweze kuwa ni kampeni ya taifa. Kwa mashirika mengine hili ni jambo kubwa ambalo watu wachache hawataweza kufanya. Hivyo tutahitaji ushirikiano wa mashirika mengine tuweze kuchangia na kufanikisha azma hii.
Taarifa ya utekelezaji wa mradi huo katika wilaya ya Maswa, Bariadi, Busega na Itilima inatolewa na Mchungaji Malcolm Maduhu, huku Mchungaji Emmanuel Dominic akieleza umuhimu wa uboreshaji wa makazi katika jamii.
Tulipokea msaada kutoka shirika la Compassion kupitia maandiko mradi jumla ya shilingi milioni 157,220,000 ili kusaidia familia 26 za Busega na familia 5 za Maswa na familia 8 za Bariadi kukamilisha ujenzi wa nyumba kwa mwaka 2022. Pia tunatarajia kupokea kiasi cha shilingi milioni 234 kwa ajili ya kumalizia nyumba zaidi ya 60 za familia wasio na uwezo katika vijiji vya Sagata, Nanga, Mwamngesh na Yeriko Ruguru wilayani Itilima.
Ni wajibu wa kanisa sasa kuto kurudi nyuma katika kampeni hii, ili watu wengi ambao kusema ukweli ni watu wenye maisha ya chini, licha ya rasilimali zilizopo, wanahitaji kutoka katika umaskini. Na msaada mkubwa wa kwanza uko mikononi mwa Mungu kwenye maisha yetu. Watu wakilala mahali pazuri, tutakuwa na watu wanaofanya vizuri kwenye masomo mashuleni.
Afisa tarafa wa tarafa ya Dutwa Isabela Nyaulingo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu akazindua mradi wa Bomoa Duku Boresha Makazi, akiwasisitiza wananchi kuboresha makazi yao.
Chukua idea kama ilivyo tukaenda kuipractice na sisi kwetu, lakini lengo ni kumsaidia Mtanzania, lengo ni kumsaidia Mwanasimiyu. Elimu hii sisi tunaichukua na kwenda kuipeleka kwenye jamii, tukaipe maarifa jamii yetu. Pamoja na kwamba kanisa lipo, lakini sisi tupo na jamii pale moja kwa moja. Tunaziona hizi duku zikiwaangukia watu, tunaziripoti, tunazitolea taarifa kila leo, lakini ifike mahali tuseme yatosha, sasa tuhamie kwenye nyumba bora.
Wananchi wanalishukuru shirika la Compassion kwa kuwajengea nyumba bora.
Tulikuwa tunajenga hizi nyumba hazidumu. Unapojenga inapasuka pasuka, halafu ikinyesha mvua kubwa kuna unyevunyevu wa maji, nyumba zinaanguka haraka, yani ni changamoto kama hizi. Najisikia kwanza ni amani, tena nilipomaliza tu nikajiuliza na mimi nimekuwa na nyumba kama hii.
Nashukuru sana kwa ajili ya kuja kunitembelea kwa ajili ya kuboresha Bomoa Duku. Sasa hivi tumeshaanzisha ujenzi.
PBTV ni yetu sote.